Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum wananchi. Fiston Kalala Mayele baada ya kuamka leo ameandika kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba mashabiki wa Young Africa wanamtumia meseji mbaya. Fiston Kalala Mayele alijibiwa na Haji Sunday Manara akamwambia futa hiyo posti, sio nzuri, lakini Fiston aligoma kufuta posti hiyo akisema kwamba kuna baadhi ya viongozi wanamtumia mambo mabaya, hivyo basi wamwache atafute maisha, kwani yeye alikuja Tanzania kama mfanyakazi mwingine na kwa sasa hayupo Tanzania, wamwache aendelee kusaka maisha huko Piramidi. Haji Manara anamjibu Fiston Kalala Mayele, anamwambia my friend Fiston, kila jina zuri wana Yanga tumekupa, kila heshima uliyostahili kwa kile ulichofanya kwetu tumekuonesha. Tulikuita mfalme na mimi nikawa natanguliza jina la King Pele kabla utajo wako. Tulikuimba kwa kila nyimbo yenye hadhi, ukawa ukienda hata kanisani. Jumapili unakaa viti vya mbele, hata kwenye profile yako ya Insta umeandika ni top scorer wa CAF Confederation Cup 23. Ni connection direct na Young Africa hiyo. Ulipodhihakiwa na wapinzani wetu na baadhi ya wachambuzi, wanayanga ndio waliosimama na wewe. Unakumbuka ile vita top scorer na George Mpole? Una kumbukumbu nzuri na wananchi hata katika hili. Alichangiwa hadi michango, lakini tulisimama na wewe ulipokuwa hufungi, ulinangwa mno, lakini wanayanga waliendelea kukutia nguvu na kukupa hamasa kubwa na ujasiri. Uliandikiwa makala nyingi na baadhi ya wachambuzi wanaokuchuuza. Leo tunatoka hadharani kutetea bila haya. Mimi binafsi ndio binadamu niliyokuposti mara nyingi zaidi katika miaka hii kuliko yoyote yule. Mshindani wako maybe ni Dhairisa. Inawezekana wachache miongoni mwetu wanakosea, lakini kuitaja Young Africa na Tanzania katika andiko lako sio sawa. Ni wananchi waliokuwa wakibezwa zaidi kwa wewe kutopata muda mwingi wa kucheza kule AFCON, lakini bado unaona watu wa Yanga ndio wabaya kwako. Mimi nakupenda mno na wewe na hii nchi inajua, lakini acha nitumie platform ile ile niliyotumia kukuasa kitu huko mitandaoni. Huwezi kupendwa na kila mtu, hata uwe Messi au Ronaldo. Hii ni dunia nyingine kabisa na inajitegemea, na kama unaendelea kutumia social media, tambua hilo na huna budi kukubali. Ikiwa rais wa nchi anabezwa mitandaoni, itakuwaje wewe mwenzio na posti hadi Jumaa Karimu anatokea mtu anakutusi bila sababu? By the way, hata wewe ulitucharula baada ya mechi yenu na Morocco, iweje ukasirike ukigusa kidogo? Vumilia, na hizo ndio raha na karaha za Insta. Usiniingize mkenge na watu ambao wanawaita mashabiki wetu wa shamba, ili hali wao kutwa kuwabeza wachezaji wao hadharani, halafu wasichokijua bora ushamba kuliko undingili. Nimalizia kwa kukwambia Young Africa hatuna kinyongo na wewe na tunathamini sana mchango wako kwetu, na stili tunakuombea heri nyingi huko uliko. Kiufupi, wewe bado ni shujaa wetu na alama yako haitafutika pale Jangwani. Mayele Fiston ni ujumbe uliojaa hisia kali kutoka kwa Fiston kwa Haji Sunday Manara kwenda kwa Fiston Kalala Mayele. Ifahamike ya kwamba Fiston Kalala Mayele ni rafiki yake kipenzi Haji Sunday Manara. Hiki baada ya kuwa ameposti kwamba kuna mashabiki wa Young Africa wanamchuza, lakini yeye alikiri kwamba kuna shabiki mmoja wa Young Africa alikomenti kwa Fiston kwamba ni mashabiki wa Simba ndio wanaomtumia meseji za matusi, ila Mayele alikataa akasema pana, ni mashabiki wa Young Africa, anawajua vizuri. Kwa hiyo basi Mayele anapaswa kutumia mitandao ya kijamii ipasavyo. Kama atatumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kujitetea, na kama alivyosema Manara alipo Tanzania tulipotolewa wao, mbona alitusema, lakini leo hii yeye maneno yamemshinda. Mwanaume ameshindwa kuvumilia, ameamua kuweka wazi kila kitu. Nini maoni yako? Asante.